Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo kutaja dalili 20 au alama 20 za mtu ambaye yeye ni chosen one, mtu ambaye ni mteule. Mteule. Nikisema mteule naeleweka, wa kipekee, unique. Na hili waweza ona dalili za huyu mtu zinaafikiana watu wenye maruhani, lakini watu wawili tofauti. Watu wawili tofauti. Namaanisha kivipi? Waweza kuwa na viumbe wakubwa ambao hawahusiani na maruhani, lakini wewe una maruhani ama usiwe nao maruhani. Tuangalie dalili ya kwanza ya mtu ambaye ni chosen one, mtu mteule, ama kwa lugha nyingine huyu mtu naweza kusema ni katika kafala, yeye ni kafala. Kama tunaposoma historia za hawa walokole wa Kristo, wanasema Yesu yeye amewafia msalabani. Sasa mimi hiyo siamini hiyo kwa sababu si dini yangu, si imani yangu, lakini nitaelezea chosen one ili ujifahamu wewe ni chosen one, uwe ukiona dalili gani basi uthibitishe moja kwa moja kwamba wewe ni chosen one, wewe ni mteule, na ujiandae kwa mapinduzi makubwa. Namba 1, kuzaliwa katika familia za kipekee. Siku zote watu wateule wanaweza kuwa katika mazingira ya kuzaliwa yasiyokuwa ya kawaida. Wewe mama yako anaweza akakosa watoto wote, ukapatikana wewe peke yako. Basi tambua wewe ni chosen one, wewe ni mteule. Dalili nyingine ya pili, kuwa na uwezo wa ajabu. Hawa watoto wanakuwa na uwezo wa kipekee na nguvu sio ya kawaida. Waweza kumkuta mtoto ana miaka 5 tu au 10, lakini baba mwenyewe kumpiga huwezi, yani huyo mwanao kumpiga anakuwa na nguvu za ajabu. Yani inawezekana akichukia akakiwasha nyumba nzima hiyo, mkatafuta pa kwenda ya. Akakinukisha nyumba nzima, mkatafuta jamani tufanyeje? Ya ndivyo. Lakini dalili ya tatu, mtoto huyu anakuwa ana maono au ndoto za kipekee. Chosen one. Mtu mteule anakuwa anaweza kupokea ujumbe au maelekezo kupitia maono na ndoto. Lakini pia saa nyingine, dalili nyingine ya nne, kupitia majaribu makubwa, kukabiliana na changamoto na majaribu ambayo humwandaa kwa jukumu lake. Humwandaa kwa jukumu lake. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuwazaliwa nabia, yuwazaliwa tu, yuwamkuta baba yake ashakufa, yuwazaliwa katika hali ya uyatima. Baba yake kafa. Yuwazaliwa wale wanyonyeshaji, maana wenzetu Waarabu walikuwa na kawaida moja enzi hizo, yani mtu akizaliwa, mtu akizaa mtoto anampatia mwanamke mwingine amnyonyeshe mtoto wake mpaka atakapofikia umri wa miaka 2, yeye ndo anamchukua. Sasa wale wanawake wanyonyeshaji wamekuja kufuata watoto wa kuwanyonyesha kwa lengo la kibiashara, wote wakapata watu, na kila mtu akiambiwa bali ya mtume anamkataa, hapana. Sasa kama baba yake alikufa mimi atanilipa nani? Nimnyonyeshe ule tu alinyonye tu? Hapana, wakataa mpaka akabakia mama Halima. Na atafanyeje? Ashakosa mtoto, ikabidi amkubali hivyo hivyo. Mtume yuwakaa miaka kadhaa michache, miwili kama sikosei, mama yake anafariki. Mama yake anafariki. Mtume akabakia katika maangalizi ya babu yake na baba yake mdogo, na kila akienda amefikia miaka 4, mzazi mwingine pia akafariki ambaye alikuwa akimwangalia. Kwa hiyo ampitie mitihani katika, yani sema dalili ya 4, kupitia majaribu makubwa makubwa. Lakini pia namba 5, uongozi wa asili, uwezo wa kuongoza na kuhamasisha wengine na vingine kwa asili. Mtu mteule chosen one anakuwa na uwezo wa kuhamasisha, kuongoza. Hata ukimwambia ongoza kuku hizi, ongoza ng'ombe hizi, ongoza mbuzi, anaziongoza vizuri.
Pangilia kitu fulani, anakipangilia. Hata ukimwachia ratiba za nyumbani, atapanga muda huu wa kunywa chai, time hii ya kupumzika, time hii ya kufanya shughuli fulani, yuwapangilia. Kupangilia mambo watu wengi huwa hawawezi, na hata watu wazima. Lakini namba 6, huruma na uelewa. Watu hawa chosen one wanakuwa na hisia kali na ruhuma na uelewa kwa mateso ya wengine. Yani mara nyingi hapendi kumtesa mtu sababu ana ile feel, ile high feel, ana ile hisia ya kuhisi kama du, hivi mimi namtukana huyu hivi anajisije, hivi mimi huyu namnyima anajisije. Lakini pia ujuzi wa siri, ufahamu wa mambo ambayo wengine hawayajui. Hawa chosen one, watu wateule, huwa wakijua, wanafahamu masalia mengine ambayo watu wengi hawayajui. Lakini pia ulinzi wa kiungu ama ulinzi wa kimungu. Hii ni ishara ya 8, isharati ya 8. Kulindwa na nguvu za juu na hatima. Namba 9, ishara au alama maalum. Mara nyingi hawa huwa na alama au ishara ya kipekee ambayo inathibitisha uteuzi wake. Anakuwa tu na ishara. Ishara fulani, yuko hivi, yuko vile, yani ana ishara. Mfano tukiangalia hawa manabii walikuwa wana miujiza ya kwao. Unakuta nabii, tukiangalia miujiza Nabii Isa bin Maryam alikuwa ana dalili mpaka za kufufua wafu, ambaye wanamuita Yesu. Anafufua mtu akifa, yeye amfufua. Kuwafanya viziwi wasikie, kuwafanya vipofu waone. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa miujiza yake Mtume Muhammad kunukia tu automatically, ajipulizia perfume yuanukia. Dalili nyingine tuambiwa Mtume Muhammad alikuwa kidole chake kikitoa maji. Dalili nyingine Mtume Muhammad alikuwa yani hakuna mtu ambaye atakwenda kumpita yeye urefu. Ukienda wewe ni mrefu, yeye anaongezeka zaidi mrefu hapo hapo. Ukija mtu mfupi, ana kimo chake kinakuwa hapo hapo. Tuambiwa Mtume Muhammad ilikuwa hata akijisaidia kinyesi, basi ardhi inakistiri, yani inajifunika yenyewe kukistiri, kuistiri ile aibu ya mtume. Kuna kuta mtu huyu, hii ni alama yake ya utume. Huwezi kuwa wewe ni mtu wa kipekee, uelewa wako ni sawa na wa kwetu, utakuwaje ni mtu wa kipekee mteule? Akili zako ndo kama za kwetu za kizombizombi, wewe utakuwa mteule kivipi? Labda wajivisha huo uteule wako. Ya, alhamdulillah. Lakini ishara ya 10, kupinga mamlaka iliyopo. Siku zote mtu mteule, chosen one, huthubutu kupinga mifumo au mamlaka yaliyopo. Anakuwa anachukizwa na utawala uliopo. Yaani yeye mara nyingi huyu ndo anakuwa mpindua meza. Anaweza akazaliwa baba yake amezoea kuwatesa ndugu zake, amezoea kuwanyanyasa wanawake, lakini akaja akazaliwa akasema my father no, hapana, hayo sio maisha. Kwa hiyo akawa ni adui, wa kugombana na mamlaka yaliyopo, yani anapinga mamlaka iliyopo. Lakini dalili ya 11, kuvutia wafuasi. Anakuwa na uwezo wa kuvutia wafuasi na kuhamasisha watu wakamfuata na wakampenda. Dalili ya 12, kujitoa kwa ajili ya wengine. Yani huyu yeye ni hasla, mpambanaji kwa ajili ya watu wengine. Kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya manufaa ya wengine, na ndo maisha hayo. Namba 13, anakuwa na uwezo wa kuponya. Kun fayakun, huponya majeraha, magonjwa, ushauri, na yatosha ushauri wake kuwa ni tiba. Namba 14, uwezo wa kuona mambo yajayo. Ana uwezo wa kuisoma hatari, kuona na kutabiri matukio yajayo kama mtu ni marohani. 15, hekima ya ndani. Anakuwa na hekima ya ndani. Dalili ya 15, kuwa na hekima na ufahamu wa kina wa maisha. Anayajua maisha nje ndani. Lakini pia 16, kupata upinzani mkali. Alo, my brother, my sister, watu hawa huwa wanapata upinzani mkali, kukabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wale wanaotaka kuwazuia, wale wanaotaka kuwazima, huwa wanatokea upinzani mkali sana. Lakini pia namba 17, kujitambua mapema. Yaani hawa mapema, kama ni watoto Mapema sana wanajitambua. Yaani hahitaji huyu mtu hahitaji kupelekwa jando au unyagoni akaambiwa eti hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, na hakifanya huyo anajua kina madhara yake na kafanya makusudi. Hujitambua mapema kuhusu majukumu yake maalum, na najua mimi nimekuja kwa ajili ya kuokoa wengine. Dalili ya 18, kupata msaada wa kiungu. Kupokea msaada au mwongozo kutoka kwa nguvu za juu. Yaani we bwana, kwa namna yote ukishindana naye ni utashindwa. Lakini pia subhanallah. Lakini pia dalili ya 19, kufanya maamuzi magumu. Wanakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya manufaa ya watu wengi. Yaani ashindwe kusema bora mimi nijilipue peke yangu wengine wapone. Dalili ya mwisho, kuleta mabadiliko makubwa. Wana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii na ulimwengu wakitaka. Wakitaka. Ndio maana utakuta tofauti ya watu wenye maruhani na hawa. Sasa mbona kuna watu wauni tu, si Waislamu, wana nini? Mbona wanasema na maruhani, mbona hawafuatishi, wachafu, wanazini, inakuwaje? Shekhe, kuna watu wengine chosen one, ni wateule. Kama hujui hizi mambo, fasalu ahlu zikra, waulize wenye kujua. Usikurupuke kuhukumu, usikurupuke tu kuongea ongea, waulize wenye kujua waweze kukujibu. Ndio maana kuna watu wengine mtajisumbua, unaambiwa huyu mtu bwana alipigwa risasi 20 huyu. Unaweza usiamini ukasema hizi bwana ni story bwana. Mtu apigwe risasi 20 wakati mtu anapigwa risasi moja tu unakufa. Shekhe, kuna watu wengine wateule yake, chosen one, hawafi mpaka watimize yale ambayo yamewapasa kuwepo katika, wapo ulimwengu kwa mission fulani kutimiza. Nadhani tunaelewana katika hili.